إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، بعد أن تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وتسليماته عليه وبعد. يقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Utukufu wa Islamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usie pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala inatakiwa mja asifike mambo matatu: unafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na unaepukana na makatazo yake na unamshukuru juu ya neema ambayo Allah amekuruzuku. Ukiwa na haya mambo matatu, basi wewe ni minal muttaqin. Na wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala wameahidiwa mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Ahibati fillah, kila binadamu anakimbilia kufaulu hapa duniani na kesho akhera ghaliban, na kila mzazi anamtakia mtoto wake apate kufaulu hapa duniani, na kila mwalimu anamtakia mwanafunzi wake apate mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Na watu wamekuja na njia tofauti tofauti za kupata mafanikio hii, lakini Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadith fi Musnad Imam Ahmad, hadith Abdullah bin Amr bin As, anatutajia mambo manne ambayo mu'min ukikuwa nayo wewe umepata kufaulu hapa duniani na kesho akhera, na wala hautaki kingine, unataka tu hii mambo manne peke yake, kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam fi hadithihi: arba'un idha kunna fik fala alayka ma fataka min ad-dunya. Arba'un idha kunna fik fala alayka ma fataka min ad-dunya: sidqu hadithin wa hifdhu amanatin wa husnu khuluqin wa iffatun fi tu'matin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajia mambo manne katika hii hadithi ambayo Muislamu wewe ukiwa nazo basi umepata silaha ya kuishi hapa duniani. Sidqu hadithin, ukitaka kuzungumza wewe Muislamu ongea maneno ambayo ni ya ukweli. Wa hifdhu amana, na kuhifadhi amana. Ukipatiwa amana na ndugu yako Muislamu, muhifadhie amana yake. Wa husnu khuluqin, na tabia njema.
Wa iffatu fi tu'mati, na unapotia riziki katika mdomo wako usile isipokuwa ya halali. Haya mambo manne ukiyapata wewe Muislamu hapa duniani, you're ready to go. Jambo la kwanza, sidqu hadithi, kuongea ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametuamrisha sisi tuongee ukweli na tuwe pamoja na wale ambao wanaongea ukweli. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muwe na wale ambao wanasema ukweli. Maana yake ni Muislamu, wewe jizoeshe kusema ukweli na ukae na wale ambao wanaongea ukweli, kwa sababu wale ambao wanasema ukweli Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaahidi mafanikio hapa duniani kabla kesho akhera. Mtume anasema alaikum bisidq, alaikum bisidq, shikamaneni na ukweli, zungumzeni maneno yenu iwe ya ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albir, hakika ya ukweli faida yake hapa duniani inakupelekea wewe kufanya amali njema. Swala inakuwa rahisi kwako, saumu inakuwa rahisi kwako, ibada inakuwa ni rahisi kwako kufanya. Kwa nini? Unazungumza ukweli. Wa inna albirra yahdi ila aljanna,